Hali yako, hali yangu zikiungana zinakuwa hali ya mvua ambayo inanyesha Dar es Salaam.
Oh, unataka ku freestyle kidogo hapo?
Namna gani pale? Sasa unajua mimi nina kipaji.
Una kipaji.
Of course. Basi tufanye kipaji ambacho ndo kinatakiwa kinilipe kwenye hili jambo.
1 2 3, 1 2 3.
Naruka kama chatu. Wow. Sema marapa mnaochana hivi sasa hivi mtuache kidogo.
Janja janja.
Ifikie hatua.
Kizamani.
Kizamani sana.
1 2 3, naruka kama chatu.
Alafu nikukute ni mtoto 2000 unachana hivyo unanichanganya zaidi. Yaani wewe huyo inspiration yako nani? Yaani kwa nini uko unamsikiliza?
Na date na mtoto tatu. Ah, jamani.
Ala.
Ah, sio poa.
Mziki rahisi uwe. Namna gani pale?
Kama unatumia sim card ya Yas utakuwa umeona mabadiliko katika mapinduzi katika utawala mpya wa Yas. Na kama hauna sim card ya Yas basi inabidi usogee tulipo sisi, utusogelee sisi kwa sababu utafaidi mengi sana mazuri. By the way, nimeongea mengi sana kuhusiana na Yas na ni muda sasa wa Tanzania. Unajua Yas wana minara zaidi ya 4000 kama ulikuwa hujui. Uliza mtu yoyote ambaye anajua issue za minara alafu umwambie bana Yas wana minara zaidi ya 4000. Atawapigia salute asubuhi, mchana na jioni.
Noma.
Na sasa unajua Yas wameweka karibia trilioni 1 ya Tanzania. Yaani hiyo sio kwa ajili ya kulipa mishahara, sio kwa ajili ya kufanya nini. Hiyo ni kwa ajili ya kutengeneza, ni kwa ajili ya kuweka teknolojia ya kisasa tu, yani mitambo kuiboresha. Na ndio maana kama ulikuwa una Yas mwaka mmoja uliopita ni tofauti na Yas ya sasa hivi. Japokuwa mwaka mmoja uliopita ilikuwa bado inaitwa Tigo, lakini unaweza kuona jinsi ambavyo kuna mabadiliko makubwa sana. So tafadhali sana, kaa na Clouds, kaa na Amplify, nitaendelea kukudadavulia na kukuhadithia namna gani unatoka kuwa na Yas na namna gani kuna vitu vimekuja. Sasa hivi unajua Yas wametimiza siku 100 Siku ya tarehe 8 Machi wametimiza siku 100. Kwa hiyo ni siku 100 za Yas madarakani, na sisi ambao tunatumia Yas tumeona mabadiliko na tunafurahia, tunawapa 100 kwa 100. Sijui kama Frida Amani ulivyokuwa unasoma shule ulishawahi kupewa 100 kwa 100 na mwalimu darasani?
Nilikuwa nimeiba hicho kitabu au? 100 kwa 100 mchezo. We, mimi sijawahi pata 100 kwa 100 bana. 100 kwa 100 nimekuja kupata kwenye maisha na haso za kawaida. Ndio unapambana na mchongo una uhakika nao. Unapambana na mchongo unakuwa una uhakika nao 100%. Lakini eti 100 kwa 100 darasani? Mimi sijawahi kupata 100, nisiwe mwongo, sitaki kabisa kudanganya uongo. Kiukweli humu ndani hamna aliwahi kupata 100 hata ya haya. Hiyo ni fact.
Ya baada ya kujitetea, haiwezekani. Mimi unajua, ya mimi unajua mimi nakukubali sana.
Amini kwamba ya haya 100
Nimewahi.
Umewahi eh?
Nimewahi.
ulipata 100 ya kitu gani?
Nataka
Yaani vitu vingi sana. Kwenye shuleni. Mimi shuleni hata niliosoma nao wanajua sikuwa mnyonge. Ya kabisa sikuwa mnyonge.
Ndio amekuuliza sasa kwenye kitu gani?
Kwa maana ya masomo.
Kwani unadhani wapi wewe?
Kwani ngoja.
Kwenye ngoja.
Ulikuwa unajua 100 ya mchezo?
Kwenye ndio sasa
Ngoja kwanza ya haya, you're confusing us. Unajua ni 100 ya michezo au ilikuwa ni 100 ya nini?
Sasa wewe hapana, mia kwenye vitu vingi.
Au ulijua 100 ya kuwahi shuleni?
Mia kwenye mathematics. Mia kwenye Kiswahili.
Ya, tuache bana, tuache bana.
Serious, nafikiri kwa waliosoma na mimi Frida watatutumia ujumbe hapa.
Sura za hesabu zinajulikana ya bana.
Waliosoma na mimi watatutumia ujumbe hapa, watakuambia.
Ujumbe wa maandishi.
Sikuwahi kuwa mnyonge. Sikuwahi kuwa mnyonge.
Watatuma ujumbe gani wa maandishi?
Hata wa maandishi, hata nani, hata wa sauti.
Tuache uongo bana.
Unasikia?
Tukubaliane na ukweli bana ya haya.
Ya, sikuwa mnyonge Frida kweli.
Mi naelewa ukisema 90 na ngapi, 90, 100.
Yani Frida mimi sikuwa mnyonge. Hilo tunatakiwa uondoke nalo.
Tena hadi masomo ya hesabu na nini?
Kawaida kabisa.
Hiyo ni primary au hujafika sekondari?
Kwa primary.
Sekondari vipi?
Sekondari kidogo nilitikisika.
Mchezo ni?
Sekondari nguvu yangu haikuwa kubwa kusema ukweli, kawaida sana.
Mimi nilivyoingiaga form 1 ndo vitu vyote, yani nilikuwa na akili mpaka darasa la 7. Nilivyoingia tu form 1, akili ikapita sijui wapi.
Sijui inapatwa na nini akili unapotoka stage moja kwenda nyingine.
Nikaanza kukwama tu, yani naona nakwama. Nilivyoingia form 2, nikakubaliana na hali, maana mimi ni msanii.
Ukakubaliana na hali kwamba wewe ni msanii. Sema Yahya hapa alipokuwa anasema pata 100 na uhakika wanafunzi wenzako wakiangalia hapa wanakuwa wanacheka sasa. Yaani mama mwongo kweli huyu.
Wapo.
Yaani wangejua.
Eti muongo kweli.
Yaani kawajaza kweli yani kawajaza yani da.
Sasa unajua uzuri Frida akazungumza kitu kizuri hiyo kwamba kwenye kutoka stage moja kwenda nyingine hapa mara nyingi hiyo misukosuko inatokea. Unajua, na wakati mwingine hizo Frida ni kwa sababu ya stage pia za ukuaji.
Kadri unavyokuwa akili yako inakuwa na vitu vingi, so inapungua, vitu vya kufuatilia vinakuwa vingi.
Yeah.
Unakuwa na mambo mengi ya kufuatilia. Kwa hiyo unakuta hivi vingine unaanza kuviweka kando, nguvu unaiwekeza sehemu nyingine, ndio hapo unapogundua kumbe mimi msanii.
Noma sana. Watoto wa siku hizi wana notice hiyo. Yaani mzazi anakupiga kwamba mimi nilikuwa nafaulu sana mia mia nyingi, lakini kazi yako haiendani na zile mia ujue baba. Lakini baba hapana bana, wenzio wakaenda wapi baba? Namna gani?
Ndio maana eti Frida alikuwa anakuambia eti, bana sura za hesabu za kupata 100 tunazijua bana.
Inajulikana.
Hapo ndo Frida ameniua kabisa.
Zile sura zinajulikana. Kwanza hapa mbele lazima pajikunje kidogo.
Siko serious.
Kwa sababu unafikiria. Lakini wewe pamenyoka hivi, wewe tuache kidogo. Namna gani bana?
I say. Noma sana. Mimi nakumbuka, by the way, mimi somo ambalo niliwahi kupata 100 ni mara ya mwisho darasa la 3.
Na.
Siwezi kudanganya. Na nilipata hesabu kweli 100, hesabu nilipata darasa la 3.
Mimi na hesabu hujapata 100 bana, mimi naomba niondoke huko.
No, darasa la 3.
Niache.
Unajua hesabu ya darasa la 3 sio ngumu kivo,
Frida
Ukiwa kwenye la tatu hesabu ya darasa la tatu sio ngumu. Lakini wewe ukiwa darasa la tatu ni ngumu. Yaani sio ngumu kwa sababu unakuwa una akili ya kwamba 2 jumlisha 2 ni ngapi, sijui ngapi ni ngapi.
Mimi by the way.
Lakini kwa sababu uko kwenye hiyo moment ya wewe pia uko darasa la tatu ni ngumu kichizi.
No, kwani hao ambao wanafaulu na wakiwa kwenye darasa hilo wanakuwa kwa nini unakataa akili yangu?
Sasa vielele vingine watulie navyo bana.
Yaani kwa kifupi Millard, picha unaoipata ni kwamba Frida hana imani kabisa na watu
Kwani
Tena hesabu.
wanaofanya nao kazi.
Sio kwa mahesabu bana. Si naona kila siku hapa.
Mimi hesabu nilipata 100. Mimi nakwambia darasa la 3 ndio ilikuwa ndio somo langu la kwanza na la mwisho kupata 100.
Mimi matisini na hapo sitaki kusingizia mie.
Mimi siwezi kujipakulia manyama hapa sasa hivi wakati kosi. Mimi nilipata 100 kweli.
Yaani mimi personally nimejiandaa kabisa. Baba wa watoto ndo atawafundisha. Nitafanya vitu vingine.
Wewe uhusiki.
Nitafanya vitu vingine mimi. Lakini kufundisha sijui homework nini, ajipange kidogo, awe smart zaidi.
Na tena siku hizi shule za kisasa hivi jinsi ambavyo unajua siku hizi shule za kisasa hizi si English medium, wanakupa wewe, wanampa mtoto homework na wanataka afanye na baba au na mama.
Yeah.
Ni mtihani babu.
Mchezo ni? Na mimi babake ajipange huko aliko.
Hiyo hatari.
Na sio kitu kimoja tu.
Mtoto anakuja na material yake pale, na mbaya zaidi watoto wao wanaamini wewe kwa sababu mkubwa unajua tu.
Uje ni Of course.
Hapo sasa ndo panapoanza kuingia ujanja ujanja hapo. Na amekuletea maswali unaanza unaruka ruka.
Ndo mnakosea wote afu ikirudi
Anaulizwa akifika shule, hii ulifanya peke yako? Nilifanya na baba.
I did it with my mom.
Kwa hiyo mwalimu anapata picha kwamba kumbe huyu mtoto anatoka familia ya vilaza.
Bana, sasa hivi sitaki bana. Mimi sitaki bana, mimi sitaki kabisa. Sitaki ya majaribu jamani.
I see. Kianani da.
Yaani nikwame huko nyuma, mje mnikwamishe na mbele tena. Sitaki bana.
Afya ya akili, afya ya kila kitu inavurugika hapo.
We mchezo nini?
Kwa hiyo ndio hivyo bwana. Mimi naamini kwa primary haikuwa tough sana, ilikuwa sio ngumu. Na mimi pia nilikuwa naishi na walimu, unajua. Ndio maana haikuwa ngumu kwangu.
Okay.
Wazazi au?
Kwa sababu mimi father alikuwa mwalimu, mother alikuwa mwalimu.
Oh, nice.
Kwa hiyo wakati ile maisha yangu ya primary nilikuwa bright, yani katika wale watoto vichwa kweli. Lakini sasa nilivyochomoka pale, mbaya zaidi nilivyotoka primary kwenda sekondari, nilikwenda boarding.
Mbele nikawa Brighton.
Sikia, nilikwenda boarding. Maana yake sasa ikawa hata yale malezi ya kinyumbani nyumbani yameisha sasa. Pale ndio shida ilipoanza.
Kwa hiyo ulipokuwa primary ulikuwa bright.
Nilikuwa bright.
Mbele akawa Brighton. Kazi gani?
Lakini sasa ile nikawa Brighton.
Ulipofika mbele ukawa Brighton.
Kadri siku zinavyokwenda Brighton, baadaye huku juu sasa hata ile Bright ikatoka imebakia Tony tu peke yake.
Bridgestone.
Ukaona, you know what? Mimi natangaza jamani.
Acha nitangaze.
Mimi ni mchambuzi.
Tena mpira mchambuzi mimi.
Acha tuchambue. Ndio maisha yanaendelea.
Naam. Oh yeah.
Mchambuzi mahiri wa mpira.
Basi tafuta vitu visivyokuwa vigumu, maisha yanaendelea.